Kwani kuna shida?
Yeah?
Ni nini baya?
Maana hii economy bana, mi pangu pako na imenipeleka vibaya.
Ah, economy nayo imekuwa baya. Hii economy nakwambia imeharibika.
Yeah?
Siku hizi hata hapa hakuna kazi.
Hata wewe kina kusukuma.
Siku hizi napata makastoma wanne. Wa kwanza ni wewe, kuna mzee mwingine akujaga hapa na vijana wawili wanakujaga jioni.
Sasa siku hizi hata usikii utamu ya chakula.
Siku hizi sinaona hata umepunguza mandazi ulikuwa unaitishaga tatu, siku hizi unakula moja.
Ah.
Hmm? Ah.
Mi nakaa hivi nashindwa niko na ugonjwa ya kukua msoto.
Kumeharibika.
Kazi nafanya tu kama kawaida lakini pesa haikuji.
Hmm?
Na ikikuja unashindwa inaenda wapi?
Ah. Wewe kwanza hata unaona nje venye mvua imepotea, ni jua tu imewaka huku.
Lakini hata ni vizuri hivyo tumeleta hiyo ni issue hapa.
Eh?
Unajua wewe ni rafiki yangu wa karibu sana.
Eh, eh.
Eh? Unajua ni kama ni wewe hautaki tufanye kazi pamoja.
Aje sasa mimi si unaona mimi nafungua hoteli mapema.
Yeah?
Si ndio?
Wewe kama mtu wa hoteli na mimi kama mtu kama daktari.
Eh?
Huoni kama tunaweza fanya kazi pamoja tusaidiane? Yaani watu wakuwa wanashindwa hawa majamaa huwa wanasaidiana kiaje, lakini sisi tunajua tu venye huwa tunasaidiana.
Hmm? Aje sasa hii ni hoteli na wewe uko na hospitali.
Yeah. Hauwezi pata kiidea hivi.
Eh, inakaa aje sasa?
Ah, mimi nilikuwa nafikiria aje, eh?
Eh.
Kuna kadawa nilikuwa nako kanaitwa Dairicos.
Eh. Daikos.
Dairicos.
Eh.
Ako kanafanyanga mtu ahare lakini si sana.
Eh.
Sasa nilikuwa nafikiria nikiweza kupatia, eh?
Eh. Eh.
Ukuwa unadungia watu. Lakini si wote. Kidogo tu anahara kado. Anakuja nampatia dawa, kiprofit tunagawana.
Eh.
Wewe unaona aje?
Ah, sasa si ndio umeanza kuchora sasa.
Yeah?
Wewe sasa.
Na mimi mtu akikuja huko hospitali namwambia akitaka kukunywa dawa lazima kwanza akuje kwa hii hoteli ya kule, unamuuzia chakula expensive.
Eh? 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 Eh. Bas. Eh.
Yeah?
Eh.
Tunagawana.
Bas, sasa hiyo ni mutual advantage.
Unaona kutumia akili.
Na kutafutia customer hii site na wewe uko unamrudisha hapa.
Yeah. Unaona so watu watakuwa wanakosania tu hapa kwa mlango. Ni marifaro hapa tunacheza na marifaro.
Marifaro tu hivi hivi hivi. Ah, hapo nao tutakuwa tumesaidiana sana.
Yeah. Unaona aje hapo kwa kitu?
Juu saa hii watu wako na pesa lakini hawataki kuzitumia.
Ah. Saa hii ningekuwa na hako kanini ka Dairicos, unaona kama ungekaitikia.
Wamekataa nazo.
Ningekuwa nako saa hii.
Si ndio kwani mbona nikatae?
Ah.
Na ni kazi zinaleta faida.
Na nilijua tu hii kitu tutaongelelea ndiko hapa.
Ah!
Eh? Lakini usiweke sana, unarushia tu kwa umba kadogo tu.
Kadogo tu.
Sawa?
Sasa ndio haka sasa.
Hako ukiwa nako, unajua ni hakuna kitu baya kama unaona distance between an idea and constituting the idea.
Eh? Eh. One.
Hiyo ndio inakuanga shida ya watu wengi.
Eh.
Unapata uko na idea lakini kuconstitute hiyo idea ndio shida.
Inaku.
Eh, wa hoteli.
Eh, ah, jambo.
Eh, uko salama?
Niko salama.
Nisaidie na chai na chapati.
Chai.
Chai na chapati haraka haraka eh.
Ah.
Oh.
Chapati hapo.
Ah.
Wewe nani si uchangamke?
Wacha nikawapima pime.
Eh.
Haya.
Chapati moja.
Eh, chapati moja iko sawa.
Ah. Ah, yeah.
Si unishikie na uma.
Eh?
Uma.
Ah, nitakushikia. Ah, karibu sana.
Yeah. Ufanye ile nini venye mnafanyanga.
Ah.
Sawa sawa.
Karibu.
Haya.
Ah. Hata umesikia maneno ya economy venye ni mbaya.
Mm.
Hmm?
Mm.
Kumekuwa kubaya sana.
Inafinya watu sana.
Hmm? Eh.
Mm. Sasa hiyo mimi nilikuwa nasema imefika.
Eh? Eh?
Inataka ujanja.
Eh, ukweli. Unaona siku hizi hata TV nilifuga juu sasa hata kulipia hii imekuwa ni shida.
Mm. Mtoke ne?
Eh? Eh, tokeni maneno ya kulipia hii ingine.
Mm.
Ah, imekuwa baya sana.
Mm.
Hata
Sasa sikia nini wamepandisha moto ndio stima.
stima si wamepandisha.
Hao ndio stima hao.
Eh.
Mm.
Hii kumekuwa kubaya siku hizi.
Mm. Kumeharibika sana.
Juu hata chapati kama unajua sasa hii tunauza 25.
Mm.
Mm. Mm? Customer uko sawa?
Nasikia tumbo.
Tumbo.
Eh.
Ai, unaishi pande gani?
Eh?
Unaishi wapi?
Hapa kwa hizi nyumba mpya zilitengenezwa hapa.
Hizi zimetengenezwa hapa.
Eh.
Ai, hiyo ni maji ya huko. Maji ya huko ni mbaya, unajua inapitia kwa sewage system. Sasa ndio mnaweka huko mnakunywa. Sasa fanya hivi, unaona hapa kwa Dr. Ngotho. Dr. Ngotho si unamjua?
Si huyu mwenye ametoka hapa.
Huyu mwenye ametoka hapa, kimbia saa hii kabla afike ndio akusaidie.
Eh.
Yeye ndiye anapea watu. Si hata si wewe wa kwanza.
Kwani mbona nasikia hadi kuhara haraka hivyo?
Watu wengi wameenda kwake, hata ndio alikuwa ananielezea venye watu hiyo ploti sana wanaenda kwake. Kimbia huko atakusaidia. Na hujalipa, hujalipa.
Eh?
Hujanilipa.
Sijakulipa? Siwache niende ni nini?
Nilipe kwanza.
Eh. Eh.
Unajua sasa si umesikia venye hii maneno ya economy imekuwa mbaya.
Eh, eh.
Acha nikuwekee namba.
Eh, fanya hivi. Eh?
Utapona ukienda hapo kwa Dr. Ngotho atakusaidia.
Hmm?
Ndio hiyo.
Na kwani umeona si nilikuja hapa nilikuwa nasikia vizuri ni.
Ni hiyo maji ya huko sasa unajua hii chapati unajua ni moto ukikunywa sasa inaharibu vitu kwa mwili.
Nashangaa mbona nasikia Nashangaa mbona nasikia kuharisha hivyo haraka.
Kimbia kwa Ngotho umetuma?
Eh, weka ndio hiyo.
Oh.
Eh, harakisha.
Ndio hiyo.
Eh.
Kimbia kwa Ngotho saa hii atakusaidia.
Sawa.
Haya. Nako kamefanya. We. Halo. Nimemtuma hapo. Sawa.
Habari daktari.
Nzuri.
Uko fiti?
Ah, mimi niko salama.
Eh, kuna hiyo dawa nimeambiwa nimetumwa na huyu jamaa wa hoteli akaniambia nikuje hapa. Hiyo dawa ya tumbo na ya kuharisha.
Hoteli gani? Si customers ukae pale kidogo kwanza eh.
Siwezi kaa chini daktari, huwezi elewa.
Oh, unataka aje?
Nataka kutoka eh?
Eh.
Nataka dawa hiyo ya kuharisha na nini na tumbo eh.
Oh, dawa ya kuharisha. Dawa ya kuharisha. Sawa sawa, fanya aje? Tuma 400 hapo.
Eh?
Tuma 400.
400 hiyo ni mingi daktari.
Kama hauna 400 si uende nyumbani ba.
Ah, sawa, sawa, nipatie tu.
Yeah?
Nipatie. Hii lakini 400 ni mingi.
Nini? Hapana, hiyo si pesa mingi bana.
Ndio hiyo, ndio.
Mimi hata nimekukatia nini?
Eh.
Eh bana.
Niharakishe tafadhali.
Yeah? Eh, uko na haraka sana.
Eh, hadi tumbo inaguruma.
Si tulia, unajua sasa huwezi tupeleka daktari mbio.
Ah,
Yeah? Lazima nikupeleke pole pole na mtaratara, unaona?
ah, ni sawa, ni sawa, hujamaliza?
Yeah?
Usiandike, si uniambie tu venye unataka kuandika.
Hapana, daktari anafaa kuandika.
Huwezi elewa bro.
Sawa sawa. Ndio hiyo.
Sawa, nimeza saa hii.
Yeah? Si nimeandika.
Oh.
Eh, we soma ukishaelewa utajua ni aje. Nini?
Nakwambia kalikuja nikakaekea hapo.
Eh. Eh.
Nikaona kama mtu kameamka, inakuja inakuja inakuja.
Wewe ni kama ulimwekea excess bana. Unajua alikuja.
Sasa unajua ni mara ya kwanza mimi nilifanya hivi.
Hapana, inatakanga una spike tu. Unajua alikuja hapo akiwa ametoa ulimi ya kihema.
Si nilimwambia venye niliona akiniambia ati inakuja nikamwambia.
Eh. Alikuwa amechafua mpaka nguo.
Nilimtuma kwako nikamwambia aende kwa Dr. Ngothi, huyo ndiye anaweza msaidia.
Lakini ni vizuri juu unaona hiyo dawa yenye nawauzianga 200. Nilimwambia sasa hii yako ni critical condition, itabidi ununue dawa ya yenye inafanya kazi haraka ya 400.
400.
Eh, nikamwambia ama uko na 450 ndio ifanye kazi haraka. Ni mjinga, akatuma 450.
Hii
Sasa hii tunagawana 250.
250.
Kila mtu 125 125.
Hii na hii biashara inashika vizuri.
Sinakwambia sasa si kakishika vizuri, nianze sasa wewe mimi naleta wangu na wewe unaleta wako.
Alafu pia unaniongezea haka kadawa kakuwekea kwako.
Ah, hiyo sinajua kule maneno utafanya vizuri.
Alafu unajua ukiweka kwa chapati hata hakaonekani, mtu anafikiria ni yako.
Akaonekani juu sasa pesa nilikuwa nayo cash, lakini sasa juu nimeacha huko, acha nikutumie bana.
Hebu niwekee. Hebu nitumie. Hii.
Si namba ni ile tu yako.
Namba ni hiyo tu. Alafu sasa unaona venye
Sasa kesho unafaa ufanye kazi.